Mle ndani nasikia walikuwa wamepiga piga perfume mle. Sasa zile perfume zilikuwa zina matatizo. Tukazishtukia zile.
Mnaogopa perfume?
No, hey. Sio kila perfume inanukia vizuri ndugu yangu. Ile perfume ya jana ilikuwa inukii.
Wanachokifanya sisi tunakijua. Bora tupigwe faini kuliko kwenda kulewa mule ndani tukapigwa goli nyingi, tulidhalilishwa.
Hiki ni kijiwe maarufu sana hapa Kirumba. Sisi tumekuwa tukifika kwa ajili ya kuja kuzungumza na wadau wa soka, lakini pia mashabiki kwa upande wa vilabu hivi viwili, moja kati ya vilabu vikubwa, lakini pia klabu ya Azam, Simba, Yanga wako hapa, lakini pia asubuhi ya leo sisi tumefika hapa baada ya mchezo wa siku ya jana. Mengi yanazungumzwa, hasa wao wakizungumzia kuhusiana na matokeo ya mchezo mzima, na sisi tumefika hapa kwa ajili ya kukuhakikishia kuwa ripoti zote unazipata, na tuko nao hapa mashabiki kutuweza kusikia maoni yao kuhusiana na mchezo wa jana, lakini pia baada ya mchezo wa jana nini ambacho wanakitarajia kwa upande wa timu zao, lakini wao kama wao nini ambacho wamejifunza kutokana na uwepo wa mchezo huo. Mzee Mlisho, nini ambacho kwanza kiliwasibu Muungano na sasa hivi huku kwenye ligi matumaini yapoje?
Naam.
Bado yako pale pale au umebadilisha mtazamo tena?
Vijana wetu kwenye muungano walituomba msamaha, wakasema kaka bwana, tuachieni kakombe kamoja. Mmeshabeba vikombe vingi, haka kamoja tuachieni. Tukaambia basi, waliomba.
Waliomba.
Sasa anayeomba huwa anapewa. Kwanza ni mdogo wetu, ni kijana wetu, tumemlea wenyewe, tumemkuza wenyewe. Kwa hiyo lazima tumhurumie. Alipotuomba tukamwachia. Ila kwenye ligi huku tunasubiria tu, mtangazaji shawahi kuambia hapo. Nasubiria kukabidhiwa tu.
Tatizo lilikuwa wapi? Mabingwa watetezi wa ligi kuu kwa misimu minne mnatanguliwa mabao mawili ndani ya dakika 10. Shida ilikuwa wapi?
Hawa vijana unajua kuna wakati nafikia mahala unamwacha naye kijana wako kidogo naye anafurahi. Unaona? Kwa hiyo tulimwachia naye ndani ya dakika 9 zile ajaribu kufurahia furahia. Sasa tukaona tayari furaha inataka ilete kiburi. Tukaona basi ngojeni tuwatulize. Tukawatuliza vijana. Tukawatuliza vijana na walitulia kweli. Wanajua kabisa. Tukataka tukapiga goli la tatu akasema hapana. Tuhurumieni si vijana wenu. Tukamwambia basi haina shida.
Bana?
Sisi tukawahurumia.
Hivi ile dressing room yenu ya jana mlilipia ngapi kwanza na ilikuwaje mpaka mkavalia nje ya chumba?
Kwanza kabisa kuvalia nje ya chumba. Hao vijana wana tabia za ovyo, wana tabia za ovyo sana. Mle ndani nasikia walikuwa wamepiga piga perfume mle. Sasa zile perfume zilikuwa zina matatizo. Tukazishtukia zile.
Mnaogopa perfume?
No, hey. Sio kila perfume inanukia vizuri ndugu yangu. Ile perfume ya jana ilikuwa inukii. Unaona? Kwa hiyo tukaogopa ile perfume tukaona hapana. Hii perfume itatuletea madhara. Ngoja tukae pembeni kwanza. Unaona? Lakini leti kama tungeingia kwa vyumbani tukapata harufu ya ile perfume ile, tulikuwa tumeisha. Hawa vijana wana mchezo mchafu sana. Na hizo tabia waziache. Hizo tabia waziache hizo.
Mawoga yenu mawoga yenu tu mngeingia.
Huo ni uoga.
Kuna chochote kile ambacho unaweza kukizungumzia kwa mchezo wa jana? Kuna sehemu ambapo unahisi kwamba labda hakukuwa sawa kwenye mchezo wa jana na matokeo mpaka yale ambayo yameweza kupatikana kwa jana?
Mechi ya jana kwa kweli ilikuwa vizuri. Kulikuwa hakuna tatizo lolote. Marefa walikuwa wako vizuri. Wachezaji wa pande zote mbili walikuwa wako vizuri. Vijana kidogo tu walijichanganya wakazidiwa mbinu. Unajua Waswahili wanakuambia ukubwa dawa. Ukubwa dawa. Sasa sisi tulitumia ukubwa.
Lakini kwa nini msikubali? Vipi ile bao la Chama ndugu yangu?
Goli la Chama goli la Chama la offside. Yaani kisheria kabisa ukifuata ile ndio offside. Alafu kwa kule kwetu Kigoma goli kama lile huwa linakataliwa. Huwezi kuwa umeangalia huku alafu unafunga huku. Kwa kweli kule kwetu Kigoma kule ilikuwa ni vita jana, ilikuwa sio goli. Ilikuwa sio goli.
Kweli?
Lakini kwa huku inabidi ikubaliwe.
Goli la kideo hilo.
Bana weka wewe.
Ile ingekuwa tunachezea uwanja mkubwa ile ya sita, ligi ya sita Afrika, alafu unakuja kupeleka kwenye uwanja wa vile uwanja mpira utembei. Mpira utembei kabisa kwenye uwanja. Sasa viwanja vipo vingi, kuna sehemu Kirumba, kuna Tanga tayari iko sawa, kuna Arusha, unapeleka pale ligi ya sita Afrika, unapeleka pale kweli. TFF bado hawajatulia, ingawaje wana kama vile wanaichangilia Yanga isichukue mara sita mfululizo, lakini sasa wamefeli, ngoma tunaenda nayo tunaichukua tena.
Oya. Sawa, turejee kwenye mchezo kwa upande wa Young Africans. Kwa sare ya jana pengine huenda ikawapa tiketi ya moja kwa moja kwenu kwamba huenda mkawa mabingwa tena mara tano.
Sio mabingwa, alishatukabidhi Ahmed Ally. Ahmed Ally shakabidhi akasema sasa hii ngoma imeshatushinda. Jana ndio ilikuwa tufunge ili tubaki kwenye lakini sasa kwa kuwa ameshindwa, sisi ngoma hii ya kwetu mpaka sasa hivi hatuna mpinzani.
Umetoka kujitambulisha kama ustazi, pengine kwa kile ambacho kilitokea jana kwa upande wa Young Africans sehemu nyingine, kwako wewe hili unalizungumzia hasa kwa upande wa mchezo wa soka hapa nchini?
Jamaa zetu hatari. Ukilegea umeisha. Ukilegea kwa zile fitina zao zile umeisha. Lazima na sisi tuwe tunaangalia hawa jamaa wameingia kiaje. Sisi baada ya kuona kuwa kama ile ya miaka ya nyuma ambayo wanachezea wale jamaa wa timu moja kutoka nje, waliingia kwenye vyumba kichwa kichwa, walipigwa goli 5. Sasa sisi hawa jamaa tunacheza nao vizuri sana. Wanachokifanya sisi tunakijua. Bora tupigwe faini kuliko kwenda kulewa mule ndani tukapigwa goli nyingi. Tulidhalilishwa. Tungedhalilishwa jana ile. Lakini tunawajua, ndio maana wanang'ania Isamuyo Isamuyo. Kwa kuwa sisi wakubwa tunacheza na hizo gepu zao.
Mwe mnaingia
Ukipata nafasi ya kuzungumza sasa hivi sasa na kwa upande wa mashabiki wenzako wa klabu Yanga, kitu gani ambacho unaweza kuambia kwa sasa hivi?
Tukomae, tuibebe timu kwenye hizi mechi zilizobakia. Tupate mechi 5 tu za ushindi. Tumemaliza mchezo.
Eh bana, kila la heri. Oya, Simba, Simba, Simba.
Inshallah, kazi njema. Bahati.
Mchezo wa jana wakaongoza ndani ya dakika 10, lakini mpaka dakika 90 zinakamilika, mabao yote yakawa yamerejeshwa. Wapi kulikuwa na shida? Na tuanze kwanza kuzungumza na Ngosha. Ngosha, wewe ni moja kati ya mashabiki wa Simba ambao uliwahi kuniahidi kwamba nirudi hapa baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo na mtakuwa mmeshinda, mtapata matokeo ya ushindi. Nini kiliwasibu kwenye mchezo wa jana Ngosha? Na mkasema ninyi ni akina Ngosha, lakini wale Yanga ni akina nani ulisema?
wakina Nyanda.
Hebu mwambie Watanzania ulichotuahidi.
Kwa majina naitwa Fikiri Muhoria, jina maarufu hapa Mwaloni Ngosha wa Ngosha, ni mwana Simba kindakindaki. Hawa jamaa yani niseme tu kwamba wamebahatisha, ni kwa sababu nilikuwa sijajipanga huu msimu, lakini najua kuna CRDB ipo, nakutana nao tena, maana najua kabisa hawataenda popote, watakuja tu. Lakini kuhusu kombe la ligi bado taa ya kijani nawawashia kwa mbali, nitawakuta tu. Kuna jamaa zangu huko nitawaambia watanisaidia saidia kazi hiyo itaisha.
Ni wapi ambapo kwanza tusalie hapa, wapi ambapo walikubahatisha kwenye mchezo wa jana?
Kwenye mchezo wa jana wachezaji kidogo fatiki yani baada ya kupata zile goli mbili wakajiona kama wamemaliza mchezo, wakajisahau. Sasa majamaa na yenyewe si unajua amekaa muda mrefu, na mimi wao jamaa niliowasajili dirisha dogo ndo amenilipa kwa jana. Wao wana watu ambao wako nao kwa muda mrefu, akili kidogo bado imeshikana. Lakini kwa jana mimi hawa wachezaji wapya ambao niliowaingiza hawa Chama na Libasage wamenilipa kidogo, bado hawajakaa kidogo vizuri, lakini ninajua kabisa kwenye CRDB Bank wanakuja, nitawatoa tu huko chumbani, wanakuja na wakamate.
Simba bado nafasi ipo ya ubingwa kwa mujibu wa maelezo yako ambayo umeweza kuyatoa. Unafikiri ni njia ipi ambayo mkipita ubingwa mnaweza mkaukuta? Na Young Africans bado wana michezo minane ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ni michezo miwili pekee ambayo watatoka nje ya Dar es Salaam. Unaona kwamba kuna mlango ambao ninyi mnaweza mkapata kupata ubingwa?
Upo mkubwa sana, kwa sababu timu wanazokutana nazo na zenyewe ni pinzani, na zenyewe zinataka point, hazitaki kushuka daraja, zinataka zibaki kwenye sehemu ya ligi. Kwa hiyo upinzani bado upo, si kwamba upinzani umeisha. Watapigika tu, kama sio kupiga watasare tu kidogo. Kwa hiyo hii ni break, bado tunaenda nao taratibu taratibu. Naifunga kidogo unaenda, unaifunga kidogo. Mwaka jana walichukua pointi 6 kwangu, lakini leo ukiwauliza wanahanyahanya, wanasema wale pointi 2. Na hata kule aliyewasaidia sana tusimseme, tumwache kama ilivyo. Tumeona jana marefa, tumeona juzi marefa pale nani hapo kwenye marashi ya karafuu kilichowatokea walitafutana wakaanza na kutuambia oh, Chama anacheza muda mrefu Chama. Jana hiyo wamemuona tena dakika 90 hajatolewa na ndo mchezaji bora na akafunga goli, goli aliyolifunga halijawahi kutokea ligi zote.
Bao hilo.
Limefungwa goli la mahesabu juu kwa juu. Mtu Diarra jana anasema oh, Mungu nisaidie. Mwangalia Mungu wake juu huko, lakini goli limeshaingia. Sasa atafanyaje? Halijawahi ile goli kufungwa. Natoka Chama aje hapa, alikuwa anasema hajawahi kutugusa kwenye ligi, jana kawagusa tena vizuri sana. Kila ini
Kitu gani ambacho wewe jana ambacho kimekufurahisha kwa upande wa klabu yako licha ya kwamba mlipata sare ukiachana na bao la Chama?
Imeimarika. Klabu yangu ya Simba imeimarika. Hawa wachezaji ndio hata msimu mdogo, msimu dirisha dogo hili, wachezaji wazuri. Na ningeanza nao, hawa wasingekuwa wanazungumza sasa hivi hao.
Au na jana mmehujumiwa?
Jana tumecheza vizuri, hakuna hujuma yoyote. Hata refa kacheza vizuri, kachezesha mpira vizuri. Safi kabisa, kiroho safi. Na dulo yao ni nzuri kabisa, hata hatuwezi kusema kwamba sijui kilikuwa hivi. Hapana, mambo ni mazuri. Tunaendelea kuwaambia tu waendelee kuja.
Nasubiria kombe tu nikabidhiwa, ubingwa u tayari.
Kuna CRDB hapo inakuja. Lazima tuwatoe chumbani tuwalete tena. Dakika 90, 120, maana najua hawaziwezagi.
Ewa na weka akiba ya maneno.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.